Lakini wallahi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, fundi sana, ametuitia, ametupa malipo tuliyostahili. Tumepambana, lakini niwashukuru sana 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 kupita maelezo wachezaji wetu wa Simba. Walitambua dhamira hiyo, waliumia sana. Tuliwaambia mwanzo wa msimu nini ambacho washabiki wa Simba wanakitaka. Walielewa, wamepigana sana, wamemaliza ligi bila kufungwa, kwa maana sorry, wamechukua ubingwa bila kufungwa. Sasa tunaenda kwenye lengo la pili, kumaliza ligi bila kufungwa. Lakini tuwashukuru washabiki wetu, miaka 4 wamekuwa na uvumilivu mkubwa sana. Tulipita katika vipindi vigumu mno, vipindi vigumu mno kupita ambavyo hivi sasa hivi wenzetu wanapita, lakini mzuri wake sisi tulikuwa na staha, tuliyamaliza ndani, tumetatua wenyewe, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ametulipa. Lakini niwaambie tu kwamba hatujaridhika kwenye ligi hii, tunataka tumalize ligi bila kufungwa. Tumechukua ubingwa bila kufungwa, lakini tunataka tumalize ligi bila kufungwa. Tunalowaomba TFF, bodi ya ligi, kwanza tunawashukuru wamesimamia ligi mpaka hapa kwa haki kabisa. Basi sisi kwa ombi maalum watuletee uchampioni Singida. Tungependa kombe letu tukabidhiwe huku, kwa sababu tuwape fursa wananchi wa mikoa jirani hii watawasal na sisi na kombe letu mpaka tutakaporejea Dar es Salaam. Lakini kwa taarifa kamili ya utaratibu mzima wa timu kurejea Dar es Salaam na shangwe, kesho nitawataarifu. Ila tayari tushapokea mwaliko rasmi wa kutembelea ofisi za bunge, kwa maana kutembelea bunge siku ya Jumatatu saa 4 kamili pale Dodoma bungeni. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sauti yako Haji Manara kama imekosa ujasiri hivi, unatokwa na machozi, unalia.
Furaha imenzidi Sheikh, furaha imenzidi kipita nakwambia sikumbuki mara ya mwisho, labda nilipooa ndio nilipata furaha kama hii. Sheikh, niko peke yangu room, nimekaa humu, sina kufanya, siwezi kutoka, nisije nika misbehave. Kwa hiyo unajua mimi nikiwa nimefuraha, nina furaha kubwa, naogopa kuchanganyika na watu. Kwa hiyo nakaa humu ndani nacheza ngoma mwenyewe, tunazunguka humu room, basi sina la kufanya, niko mwenyewe. TV naiogopa kuiwasha. Nimefurahi kupita maelezo. Simjui, najua wana Simba wote wana furaha, lakini hakuna atakayenizidi mimi. Nimeumia sana miaka 4 hii, nimetukanwa sana, nimedhalilishwa sana, nimefedheheshwa sana. Mwenyezi Mungu amenilipia. Ningekuwa mtu wa ajabu sana kama ningeondoka Simba bila kupata ubingwa wa ligi kuu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, fundi sana.
Kama nakumbuka vizuri Haji Manara, uliahidi kwamba Simba ikitoa ubingwa utaachana na Simba. Ni hivyo kama niko sawa sawa?
Hapana, sikuwahi kuahidi hivyo, lakini nilisema sitaondoka Simba bila kupata ubingwa. Swala mimi kuendelea kubaki Simba nadhani ni swala ambalo ni obvious, kwa sababu sina nia ya kuiacha Simba. Nitakuwa mtu wa ajabu nikiwaacha Simba wakati sasa hivi natakiwa nitamke angalau jina langu libadilishwe, kwa sababu lazima nibadilishe jina. Yeyote atakayeniita msemaji wa Simba nitampiga. Niitwe msemaji wa mabingwa wa nchi hii. Mimi ni msemaji wa bingwa halali wa nchi hii. Mimi si msemaji wa Simba. Bingwa wa nchi ni mmoja tu, Simba Sports Club. Lakini niseme niwaambie kitu kimoja. Tunapokuwa sisi tunaoamini Mungu, tuelewe tu Mungu ni wa watu wote. Mungu hayuko upande mmoja. Utadhulumu watu, utatesa watu, utanyanyasa watu, utatumia madaraka yako vibaya, utafanya kila ila. Tuliahidiwa na watu fulani kwamba hatutachukua ubingwa mpaka wao waondoke. Tunaupata ubingwa na sisi tukiwa hai. Mimi hilo sitaacha kulisema. Nilidhalilishwa sana, nilifika mahali nilifungiwa kwa kutetea haki za timu yangu. Hatimaye haki imepatikana. Haki imepatikana. Simba ndio bingwa wa nchi hii. Haki imepatikana. Tulidhulumiwa sana. Sitasahau dhuluma tulizofanyiwa. Na Gado ana tutafanyiwa mechi zote, tutafanyiwa na Singida, lakini na wale ambao mwaka jana walishiriki tutakwenda Dar es Salaam, watakuja Kagera pale. Wale wale ambao mwaka jana walisababisha matatizo tutakutana nao pale Dar es Salaam.
Shehe, nisiseme sana nitazidiwa, alafu mimi nitakuongea vitu ambavyo simu. Hebu leo niacheni kwanza, naombeni mniache.
La mwisho Haji Manara, unavyosema unataka uitwe afisa habari wa mabingwa, ina maana ulikuwa unawaonea donge wenzako wakina Dismas Ten, wakina Jerry Muro wakati wanaitwa maafisa habari wa mabingwa.
Hawajawahi kuitwa hivyo kwa sababu wao ubingwa wao ulikuwa wa figisu. Shehe, ubingwa wa figisu hauna raha, ubingwa kama huo. Alafu tumeona Mungu alivyofundi. Wao wenyewe walifanya figisu ndio walituletea leo ubingwa. Bora Mungu huyo ndio Mungu sasa, anaitwa Jalla Jalalu. Mungu mwingi wa rehema huyu, Jalla Sha'nu ndio huyo, ukisikia Jalla Sha'nu ndio huyo. Kwamba wale waliofanya dhuluma leo wenyewe wametoa kikombe chetu wametukabidhi. Umeona Mungu huyo ndio anaitwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mimi nalia namshukuru Mungu tu kusema.
Tanzania Prisons hauwashukuru japo kidogo Tanzania Prisons.
Ningekufaje mimi bila kuamini? Mimi shehe kwanza langu lingine na mimi nilipokuwa nasoma, mimi nimesoma Kimara Mbeya sekondari O level. Kule nilikuwa naitwa Haji Mwamanara. Kwa hiyo ni jina langu la pili. Mimi mwenyewe Mnyakyusa kwa upande mmoja. Upande wa bibi mzaa babu. Kwa hiyo mimi sio nitakwenda kuwashukuru hizo. Sheikh vipi bwana? Huyu mimi naitwa Haji Mwamanara.
Haji, hongera sana kwa kutoa ubingwa kwa timu ambayo imekuwa bora kwa msimu mzima mpaka kufikia hivi sasa. Hamjapoteza mchezo wowote. Kuelekea sasa kumaliza msimu, ni mipango gani ambayo mnaiweka mmalize vizuri bila kupoteza, kwa sababu ndio kitu ambacho kimebaki kwa sasa hivi kwa upande wenu, lakini sasa kujiandaa kuweza kuiwakilisha nchi au kubeba bendera ambayo wewe mwenyewe umesema inakuwa haitendewi haki kwa miaka kadhaa iliyopita?
Kwanza wakati huu Yanga wakija kukaa eda, maana tuna maisha ni kupishana. Watakapokuwa wako mtaani huku wanakaa eda, sisi tutaweka kipaumbele sana. Niliwaambia sasa ligi lazima tumalize bila kufunga. Tunaomba kuwaambia wachezaji wetu, mimi sasa hivi hapa sasa inabidi nijipe nguvu, nitoke niende kambini sasa. Hakuna kilichobaki. Kilichobaki ni wao kutupa ubingwa bila kufungwa, unbeaten, ndio tumesema kutupa ligi, kumaliza ligi bila kufungwa. Na kuhusu kipaumbele hiyo sasa itakuwa ndio ajenda namba 2. Ajenda namba 2 ni kuhakikisha, kwa sababu kikosi chetu ni bora, lakini kwa vyovyote vile kutokana na mapendekezo kuboresha zaidi ili tufanye vizuri kwenye klabu bingwa Afrika. Mwaka huu wenzetu walikuwa na chances kubwa za kuingia ligi ya mabingwa, kwa maana kwenye ligi ya kwenye ile mzunguko wa makundi, kwa sababu hebu imagine raundi ya kwanza Seychelles, ile raundi ya pili Botswana, ambayo pesa chungu mzima ambazo matatizo yao mengi yangemaliza. Sisi hayo yote tunatafakari nafasi walioipata na faulu wenzetu, lau tungeipata sisi Petro katika ligi ya mabingwa, lakini ndio hivyo, kufa kufana. Mimi nashukuru Mungu, lakini niwaombe vile vile washabiki wetu wa Simba tupunguze kuwabeza wenzetu. Najua mna njaa sana, lakini tusimbeze mtu mwenye njaa. Ukimbeza mtu mwenye njaa sio vizuri, tusiwabeze sana. Na mimi nadhani hii imesababisha, yaani Mungu jamani, Mungu ndiye analipa. Je, bwana, muogopeni Mungu. Dunia hii ogopa kitu kinaitwa Mungu jamani. Mungu, hebu angalia kilivyogeuka kwa makono ya Chibidu, angalia ilivyogeuka. Hivyo kwa hakika Mungu yupo, kwa kujua Mungu kila siku atakuwa upande wao. Ule waya uko wapi sasa? Wote toka ligi toka Tanzania imeumbwa,
Tukushukuru sana, tukushukuru sana.
haijawahi kutokea timu kubwa. Subiri nimalizie hili neno kwanza, subiri. Haijawahi kutokea Simba na Yanga kwenye benchi kwa wachezaji wawili toka Simba na Yanga zimeundwa 1930. Haijawahi kutokea.
Wewe umesema mpira hujaangalia.
Si message nasoma au message picha sioni?
Umejuaje Haji?
Kweli sijaangalia hiyo ni picha.
Haji, si ulizima simu na mpira hujaangalia?
Simu umezima, umelala, umeamka magharibi. Taarifa za wachezaji
Je, wewe Simba ya Hashim, bali picha zionekani huku, tunaona picha natumia mitandaoni sherehe.
uliona ukiwa umelala. Tukushukuru sana Haji Manara na tukupongeze kwa ubingwa huo. Tunaamini tutaalikana kwenye sherehe kadri ambavyo mtapanga kwenye kusherehekea ubingwa wenu huo.
Lakini na nyinyi Azam mnastahili kupongezwa. Nyinyi Azam, nyinyi ni watu, kama kuna mtu anatakiwa kupongezwa ni nyinyi Azam TV. Mmetusaidia sana, mmeonyesha mechi zote za ligi kwa ubora mkubwa. Mungu awabariki sana Azam TV, muendelee kufanya kazi yenu kwa weledi. Mimi katika kitu mlichokisifu dunia hii ambacho Mungu ametujalia ni uanzishwaji wa Azam TV. Kama kuna baraka Ukiachana hii milima Kilimanjaro na hizi mbuga za wanyama ni uanzishwaji wa Azam TV. Mbarikiwe na nyinyi, asanteni sana.
Kwa niaba ya utawala tunapokea salamu zako hizo. Asante Haji Sunday Manara. Bana, mmemsikia Haji.
Mabingwa, sema msemaji wa mabingwa, usiposema tutagombana.
Haji Singida huko mafuta mafuta.
Asante Haji Manara,
Msemaji wa mabingwa wa Tanzania.
msemaji wa mabingwa wa ligi kuu, msemaji wa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Soka wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2017-18.
Haya bwana. Bana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.